18 wamekufa baada ya basi dogo la abiria kutumbukia katika mto Kiwira mkoani Mbeya. Mwandishi wetu Rahel Muhando amezungumza kwa njia ya simu na mrakibu mwandamizi wa polisi mkoani Mbeya, Utusio Mwambelo, ambaye amesema kazi ya uokoaji bado inaendelea.
Limetokea Mbeya, linakuja linakwenda Tukuyu, ni ICE ambayo ni T 290 ABU, na gari hilo tumepata jina la dereva, alikuwa anaitwa Maswi ambaye sasa ni marehemu, ni mkazi wa Uyole. Na gari hilo kuna eneo linaitwa uwanja wa ndege, na pana eneo lile ni danger zone. Ikawa baada ya kushuka ule mlima, danger zone ya kwanza ikapita vizuri. Eneo la pili ambalo ni kwenye mto Kiwira likashindwa kupita darajani, likatumbukia mtoni. Kwa hiyo hiyo gari liko ndani ya mto. Kwa hiyo kwa taarifa tulizozipata ni kwamba watu waliokufa ni 18. Kati ya watu 18, wanawake 10, wanaume 7. Na hawa wanaume 7 kati yao mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja. Na majeruhi sasa wametuambia ni 4 ambao majina yao yanatafutwa, ambao ndani yake kuna Utingo. Na Utingo ndio amepatikana kwa jina, anaitwa Godfrey Dickson Magoma, miaka 35, Mluguru, kondakta na anaishi Uyole. Na wanawake bado tunafuatilia majina. Kwa hiyo sasa ndio afande ameenda kule Igogwe, mimi ndio naenda Tukuyu kwa ajili ya udhibitisho zaidi, lakini taarifa kamili inaweza ikaja baada ya malinganisho ya watu walioenda Igogwe na hii ya Tukuyu.
Na mtazamaji, sauti uliokuwa unaisikia ni ya mrakibu mwandamizi wa polisi mkoa wa Mbeya, Utusio Mwambelo, ambaye alikuwa anaelezea kuhusu vifo vya watu 18 baada ya basi dogo la abiria kutumbukia katika mto Kiwira mkoani humo.